Jacob, unaona kilichotupata sasa hivi?
Naam bosi.
Tumeitwa ofisini na bosi. Kinachotusababisha kuitwa kule ofisini ni huu uzembe wako kusafirisha mzigo. Haya, mzigo sasa hivi umearestiwa. Una nini cha kuambia polisi? Eh? Utawaambia nini mapolisi? Utajitetea vipi kwa bosi?
Sasa bosi, kwa nini unalaumu mimi tuna wakati tupo wawili?
Sawa, sawa, hata kama mpo wawili, ila wewe ndo main, unajua kila kona ya hii ofisi, unaelewa kila kitu kinachoendelea ndani ya hii ofisi. Eh? Kwa nini? Haya, bosi tayari kashatuita huko. Panga saa ya kwenda kujadili huko. Sisi tutaenda kuongea nini? Kwa huo uzembe wako huo.
Bosi, ningeomba tu kwanza ungemsamehe Jacob. Kwa sababu mimi hapa ofisini sikuwepo na mimi ndio msaidizi wake. Na maana hayo makosa ni ya kwetu sote.
Naelewa Neema kwamba ukuwepo, lakini mimi naongea na huyo ambaye ni mzoefu wa hii kazi. Amefanya kazi kwa muda mrefu kwenye hii kampuni. Jacob, sasa hivi umetia hasara kampuni.
Naam bosi.
Eh?
Bosi, huu muda sawa wa kulaumiana. Bora tungekaa tukajenga. Maana hiyo mizigo iliyokuwa njiani aliyekuwa anatakiwa kuisafirisha ni huyo hapa Neema. Kwa upande wangu nalaumu bure. Bosi, mimi sina makosa.
No, not yet, Jacob. Do you think that is real? Eh? Mr. Victor can understand you is? Eh? Anaweza kukuelewa kwamba umemkabidhi kazi huyu?
Hamna bosi. Labda ningependa nikuulize swali moja bosi. Kwani huyu hapa ulimleta kama nani kwako?
I know. Nimemleta kama msaidizi, lakini kwa kile ulichokifanya kumkabidhi totally majukumu yeye kama yeye, eh?
Bosi, mimi naomba tu tusamehe. Najua mimi ndio nimesababisha yote haya. Hapa cha msingi ni kujipanga tuende kumueleza nini bosi.
Okay. Unaweza ukatoa mawazo kama unaenda kueleza nini? Eh? Tell me, what are you going to analyze him? I know that Neema, wewe ni mgeni kwenye hii kampuni. Haujui kinachoendelea. Eh? Unaanza kumtetea Jacob. Jacob,
Bosi, sio kwamba ananitetea. Lakini mimi ulimleta huyu hapa kama msaidizi kwangu. Na mimi niliamua kumfunza majukumu ya kufanya na kutransport mizigo. Kwa hiyo kwa muda huo nilimwachia yeye ajifunze zaidi.
You know that mzigo uliuchelewesha, sawa? Afu hapo hapo kamkabidhi tena huyu aufuatilie. Kwa nini? Eh? Unaona hiyo hasara? Nani mwenye makosa hapo sasa?
Sasa bosi,
Ni vyema zaidi kama ungeufikisha huo mzigo kabla ya kumkabidhi huyu majukumu mengine.
Lakini hata wewe bosi, kuna muda hapa nyuma ukuonekana kazini. Shida nini?
Okay, naomba tuachane na hayo. Hebu tujadili nini tunaenda kuongea kwa Victor.
Bosi, na hayo madawa yaliyokamatwa yakiwa kwenye pamba yanahusiana nini hizo pamba? Na je, yametolewa wapi?
Madawa?
Madawa.
I don't know, but hilo ndio litakuwa swali la kwanza kwenda kumuuliza Mr. Victor kwamba hao madawa yanahusiana vipi na pamba.
Huo mzigo ulikuwa na madawa?
Kwani hauna ripoti kwamba umekamatwa kwa sababu ya madawa? Na wewe ndio mkaguzi wa mizigo inayosafirishwa, wewe ndio mwenyewe ndio unakagua kila kitu.
Ah, sio kweli. Itakuwa kuna watu hapa wametuchomekea hii kesi.
Eh?
Maana sisi tulisafirisha mzigo wenyewe, haukuwa na madawa. Sasa imekuwaje tena?
Unahisi ni nani ambaye ameenda beyond that?
Najua tuna wapinzani, sio kweli.
Okay. Kampuni ya Mamco imeenda kufilisika. Huko tunakoelekea huko ni kwenda kufilisika. Twende tukamsikilize bosi nini anaongea. Twende.
Siri nzito iliyojificha ndani ya familia, siri nzito italeta mabaya ndani ya familia. Siku moja ikishabomolewa italeta maafa. Siri italeta.
Mhm. Haya, sawa. Asante. Mhm. Meneja. Mhm. Hii kazi unaionaje?
Kwa upande wangu bosi, naona kazi haipo vizuri sana.
Mhm.
Kutokana na kubadilishwa kwa utendaji kazi hapo ofisini, ndio maana kazi haijakaa sawa.
Sababu ripoti inaonyesha kazi haiendi. Na wewe ndio unasimamia kazi.
Ni kweli, ni kweli bosi, kazi haiendi kutokana kwamba tumeingiza mfanyakazi mpya na mfanyakazi huyo hajaelewa namna ya utendaji kazi bado.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tulikuwa kwenye training tunamfundisha na ninaona.
Sasa mizigo haifiki kwa wakati. Sawa? Na nilijua kwamba tukimuongeza huyu ufanisi wa kazi na ufanyaji utakuwa mzuri, lakini umeshindwa kuisimamia. Jacob,
Naam boss.
kwa nini kazi umeshindwa kuisimamia vizuri? Mizigo ya wateja haifiki kwa wakati. Eh? Shida nini? Neema,
Ndio bosi.
hii kazi uliomba kwa madhumuni ya kufanyaje kuendeleza kampuni, lakini sioni kazi ukifanya kwa weledi. Ripoti yako ni mbovu. Sasa hivi una siku 3 haufiki ofisini. Kwa nini?
Samahani bosi, ni changamoto tu za kifamilia.
Sasa masuala ya familia na kampuni yanaingiliana?
Hapana.
Meneja,
Naam bosi.
usimamizi wako ukoje?
Kwa upande wangu bosi, sidhani kama kuna tatizo kwa upande wa usimamizi.
Tatizo lipo. Kwa sababu wewe ndio msimamizi mkuu wa kampuni, si ndio? Iweje mimi ndio nije kukagua ripoti wakati wewe upo? Hao watu ambao unafanya kazi unawasimamia vipi?
Bosi, pengine naweza nikaelezea baadhi ya madhaifu yaliyopo pale ofisini.
Maana wewe sasa hivi una siku kadhaa ofisini haufiki, wacha ndio msimamizi mkuu. Kwa hiyo unategemea kwamba hawa watajisemea wenyewe.
Hapana bosi, hii yote inatokana na matatizo ambayo yamejitokeza kwenye familia yangu.
Sasa hao tatizo uliripoti ofisini.
Sijaripoti kulingana na kwamba nilikuwa bado na soko na hii imeingia kama emergency. Kikao hiki ni kama emergency, kwa hiyo nilikuwa bado sijatoa ripoti kuhusiana na matatizo.
Sasa huo uzembe uliofanya imepelekea ripoti hii. Sawa? Ripoti hii ni mbovu. Sawa? Na ninaomba hii kazi muifuatilie. Mizigo yote ambayo ipo njiani Ambayo imekamatwa njiani, naomba uifuatilie. Sawa?
Samahani bosi. Hivi naweza kujua labda ni kwa sababu gani hiyo mizigo imekamatwa? Kwa sababu inasemekana kwamba kulikuwa na madawa ya kulevya.
Na kulevya?
Yeah. Ni kwa namna gani usafirishaji? Tulikuwa tunasafirisha pamba kama pamba. Lakini nishangaa. Karibu, ingia. Wewe. Kuna kitu ulichofuata huko? Wewe. Hivi mazoea gani ya kuja kulala kitandani kwangu?
Lakini bosi, kuingia sinaruhusiwa kwa.
Haya, ulichokifuata chumbani kwangu huko nini?
Mimi nilikuwa nataka kuambia kitu.
Kwa nini usingesubiri huko nikaja ukaniambia?
Lakini ulikuwa utokee kwa sebuleni.
Haya, nakusikiliza.
Lakini inaweza likawa ni jambo baya kwako au zuri.
Unajua sikuelewi. Unajikanyaga kanyaga tu, yani unajingatakata hata sikuelewi kabisa. Hebu kama una la kuongea naomba unipishe chumbani kwangu nilale.
Basi naongea. Yaani hivi. Yaani ni bosi tangu siku zote ambazo nimekuwa nafanya kazi. Yaani bosi, kusema kweli nakupenda.
Ndio ujinga uliokuja kuniambia hapa?
Sio ujinga.
Hebu naomba utoke. Toka kabla sijakuharibia siku.
Okay.
Toka.
Haya, toka.
Vipi wewe? Umefuata nini huko?
Ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu, siri, siri nzito iliyojificha ndani ya familia. Siri nzito italeta mabaya ndani ya familia. Siku moja ikishabomolewa italeta maafa. Siri italeta mgongano. Siri italeta maafa. Ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu.